Yes bana, kuna issue ambayo ina happen katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna story moja ambayo ninataka ni share na wewe kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na meneja wa Harmonize Mchopa. Sasa siku za hivi karibuni msanii Diamond Platnumz alitangaza kuwa Ramadhani ikiisha kutakuwa na mwendelezo wa pale alipoishia. Kama ambavyo tunafahamu, Diamond Platnumz aliishia pale ambapo kulikuwa kuna vibe kubwa, lakini pia kulikuwa kuna tension kubwa baada ya kutoa ngoma kama Zuena, lakini pia kabla ya Zuena alitoa ngoma ya Tapita ambayo ilikuwa ni viral, ngoma ambayo ilikuwa on trend katika baadhi ya platform tofauti tofauti za kimuziki duniani. Sasa baada ya Tapita alikuja na ngoma kama Zuena ambayo imekuwa on trend katika mitandao ya kimuziki. Hapa nazungumzia Spotify, Boomplay pamoja na YouTube. Sasa Diamond Platnumz alikuja wazi na kusema kwamba baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi atakuja na issue zingine kwa maana ya kazi ambazo ameandaa kuzifanya baada ya mwezi huu. Sasa kama utakuwa unakumbuka, kuna moja ya video ambayo ameiposti siku za hivi karibuni, alikuwa yuko na Mabantu na akasisitiza kwamba kuna ngoma mbili ambazo tayari wamesha record, lakini ngoma hizo ni za kwake ambazo amewashirikisha Mabantu na vitu kama hivyo. Sasa akasema baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu ambavyo vitakuja kufanya muziki wa Tanzania kwa maana 255 kuwa katika ramani nyingine ya kimuziki kutokana na vibe ambalo ngoma hizo ziko nazo. Sasa Mchopa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa neno ambalo linahusiana na namna ambavyo Harmonize kama msanii wake anakuja kujiandaa katika muziki ambao anakuja kufanya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika caption ama post ambayo imepost katika ukurasa wake wa Instagram amesisitiza kwamba kama wewe ni msanii na ulikuwa umejipanga kutoa ngoma baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mara mia uache, kwa sababu ngoma ambayo Harmonize anakuja kuiachia itakuja kuwa ni ngoma ya kihistoria. Sasa ngoja nikupitisha katika posti hiyo ambayo Mchopa ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Mchopa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonesha, lakini pia mkono wake kulia ikimuonesha jembe ni jembe, na caption ambayo alikuwa ameiambatanisha katika posti hiyo ilikuwa inasema kwamba kama ulikuwa unasubiri Ramadhani iishe ili utoe wimbo wako, tafadhali ni bora utoe sasa hivi, maana the next will be history. Akaweka emoji fulani, akaendelea kusema anakuja, save my words, utashukuru baadaye. Akatag pale Konde Gang, lakini pia akamtag Jembe ni Jembe. By the way, amemtag Jembe ni Jembe kwa sababu amehappen katika picha hiyo ambayo amepost. Na katika comments kutokana na hii caption ambayo ameiandika kwamba kama kuna wasanii ama mtu yoyote ambaye amejipanga kutoa ngoma yake baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi atakuwa anajichelewesha hivi, kwa sababu ngoma ambayo Harmonize kama msanii wake ambaye anakuja kutoa ngoma hiyo baada ya mwezi mtukufu itakuja kuwa ni ngoma ya kihistoria. Sasa sijui hapa atakuja na ngoma ipi, kwa sababu kama ambavyo tumeshawahi kuona katika DP yake ameweza kubadilisha profile tofauti tofauti. Aliweka profile ya Chris Brown, akaja kuweka profile ya Bob Marley, lakini sasa hivi ameweka profile ya bendera fulani ya nchi fulani hivi. Sasa inawezekana kuna kitu kikubwa pengine ambacho amekiandaa, lakini pia inawezekana kuna project mpya ambayo ameiandaa. Juzi ameachia Caustic Vision ya ngoma ya Single Again, ngoma ambayo imekuwa viral katika ulimwengu, ngoma ambayo imekuwa on trending katika platform tofauti za kimuziki katika nchi tofauti tofauti Afrika. Sasa inawezekana kuna ngoma ambayo inakuja itakuwa viral, lakini pia ni ngoma ambayo itakuja kutengeneza history katika muziki wa Tanzania kwa maana ya Bongo Flava industry, au sio? Lakini pia katika comments ambazo zimekuja kudondoka katika posti ya Mchopa, alikuwepo Harmonize mwenyewe. Yeye alikuja akaandika andiko ambalo alikuwa anasema say no more big boss, I'm coming back again, au sio? Kwamba hakuna ambacho Harmonize anaweza kusema kwa bosi wake ambacho anaweza kusema kwamba anakuja ama anarudi tena, au sio? Lakini Jembe ni Jembe ambaye tunajua ni mtu mzito kidogo, Harmonize yeye alikuja kuandika kwamba power and greatness in one photo, akaweka emoji ya fire. Lakini pia walikuja watu kibao ambao nao walikuja kutiririka comment zao kutokana na kile ambacho Mchopa ameweza kukiaddress kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kitu ambacho kimake headlines ni namna ambayo Muziki wa Harmonize utakuja kuwa viral, muziki wa Harmonize utakuja kutengeneza historia mpya katika muziki wa Tanzania. Unafikiri wewe kama shabiki, unafikiri wewe kama mtu ambaye anafuatilia muziki, Harmonize anakuja na ngoma ipi? Ukiachana ngoma ambayo imekuwa viral duniani ya Single Again. Sasa unafikiri atakuja na kitu gani kingine, ama unafikiri katika ngoma hiyo ambayo anakuja nayo pengine amemshirikisha msanii gani kutoka Afrika ama nje ya Afrika mpaka kufikia hatua ya kusema anakuja kuandika historia katika muziki wa Bongo Flava kwa maana ya 255? Weka mtizamo wako kwenye comment section, lakini pia nikusihi tu kusalia hapa kwa taarifa zaidi kwa kubonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele kujipa nafasi ya kupata updates on time katika device yako. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia nikusihi tu kutufuata pia Instagram kama Mwendokasi TV. I'm sign out mpaka wakati mwingine.